Tumefika hapa asubuhi Mkulazi kuja kufanya kazi. Tulipofika hapa asubuhi, taratibu za kuingia hapa ndani lazima uwe na elementi, uwe na reflector ndio unaingia hapa ndani. Lakini hawa Shima wanahitaji uwe na kitambulisho ndio uingie hapo ndani na maelezo ya kutosha ndio uingie hapo ndani. Lakini yule jamaa alikuwa na maelezo ya kutosha. Kuna ambaye kabla ya hili tukio la uuaji, kuna ambaye alikuwepo hapa nje, alitaka kuingia. Sasa yule jamaa alipotaka kuingia alikuwa hana kofia. Akataka kwanza akasaini ndani, achukue vile vitu atoke nje ili waje wamuone kwamba vile vitu anavyo. Lakini alivyoingia ndani, alivyotaka kuingia wakamzuia. Wakamzuia akasema kwamba kwa nini hauna nini? Hauna kitambulisho, sijui hauna nini, hauna elementi, hauna reflector. Jamaa akasema kwamba mimi vitu vyangu nimeviacha jana ndani. Unaona, nimeviacha ndani jana. Kwa nataka niingie kwanza nikasaini, nikisha saini alafu ndo nitafanyaje? Nitakuwa nimepata na hivyo vitu vyangu. Wakamzuia hapo. Pakatokea ugomvi, wakashikana na hao maaskari, wakampiga malungu. Jamaa akaenda. Sasa wakati tunahitaji tupate haki yetu, tukawa tumesimama hapo mbele hapo. Tunataka wamwachie yule jamaa. Unaona, tunataka wamwachie yule jamaa. Hatukuanzisha vurugu lolote, sijui kuwapiga, sijui kufanyaje. Yule askari mmoja wapo kaanza kupiga ovyo. Amepiga risasi nyingi sana hapa nje. Nyingi sana, tunasambaa lakini bado anapiga zile risasi. Akasimama pale mbele pale. Kuna mwanamke mmoja naye ni askari wa Shima. Naye amesimama pale mbele anasema kwamba hizi risasi, mwenyewe mnasema kwamba risasi hizi hazipigi. Waonyeshe. Unaona hizi ni baruti. Wapige waue. Unaona? Kuna mwingine hapa huyu hapa anasema kwamba risasi haifanyi kazi hiyo. Mpige, vunja miguu yake. Tunamsikia pale. Unaona?
Akapiga moja ya ovyo.
Yule jamaa akapiga ya ovyo, alikuwa ameshika hivi risasi. Alikuwa ameshika hivi mkono mmoja, bunduki yake. Alikuwa ameshika hivi. Baadaye akapiga risasi nyingi sana. Jamaa alikuwa amesimama mbele anatutuliza sisi kwamba jamani tunyamaze. Alikuwa amesimama mbele pale anatutuliza. Risasi zimeenda kumkuta, sijui 3, sijui 4, sijui 5.
Na alikwenda kumwombea na mwenzetu msamaha ili atoke pale.
Unaona? Risasi 3 zimemkuta. Jamaa ndo hapo hapo akafia hapo hapo. Hajageuka, hajaomba hata maji. Jamaa akafia hapo hapo.
Shida kubwa ya hapa, walinzi hapa wengi wanaingia wakati wamelewa.
Eh? Hilo neno kubwa sana.
Walinzi wanaingia hapa wamelewa, hatuelewani. Inawezekana tukafika sisi tuko watatu, sisi ndani tuna change room kule ipo. Vifaa tunaviacha kule ndani muda mwingine. Inawezekana mimi nina element na reflector, sina viatu. Naweza nikamwazima mwenzangu niazime viatu ili nikakuchukulia na vifaa vyako na tukaniwa mama yangu mzazi. Ni kitu ambacho kwa mimi kama binadamu lazima na mimi ni panic.
Wafanyakazi tumeomba mwili wa marehemu usiondoke, usiondolewe, muuaji asiondolewe. Tukaomba na wasababishaji wako wawili, kuna mlinzi wa kawaida WP, lakini kuna kiongozi wa hawa Shima. Nikisema wasababishaji kwa sababu kiongozi hupendelea kutamka maneno mazito mazito katika mambo madogo madogo. Mtu amekosa kofia, amekosa helmeti, anajitetea. Jana katika kutoka nilisahau pale kwa sababu sikutokea ndani. Umeona? Kwa hiyo kuna mwenzangu ambaye anavyo vile vitu, naomba nikavichukue, ama nimtume mwenzangu akanichukulie. Imekuwa ni sababu unasema unapishana nao, anakuja askari mwingine. Yaani kitendo cha kubishana au kuulizana, askari mmoja wa geti la pale, askari wa geti la hapa nao wanatoka wanaenda bila kujua pale mwanzo ni nini, wanafika kwenye mashambulizi,
Mashambulizi, kusema mashambulizi ni nini?
kumpiga kumfanya kazi bila kuuliza sababu.
Baada hayo ni leo au ni jambo linatokea jana?
Haya leo tuzungumzie haya yaliyotokea leo, yaani sosi yake yapo kila siku, lakini leo nimekutolea mfano ulio hai. Yule mfanyakazi mwenzetu alikuwa na mapungufu ya safety, lakini akawa anazungumza vipo ndani viatu, naomba tu nikachukua. Na ukiangalia kiongozi, mimi kafikiri katika utendaji kuna namna nyingi ya ufanyaji kazi. Muweke makochero, muangalie utendaji wa hao walinzi Shima, hata kama mtapenda waendelee kuwepo, mtabaini haya tunayozungumza. Kuna wanaoruhusiwa wanapita pale na raba, lakini mwingine ana kiatu cha ngozi, eti sio buti au sio gumboot, basi wewe usipite. Lakini huyu mbona ana raba? Nguo na ngozi nini bora?
Kwa hiyo utakuta kuna matatizo, yani utendaji ni wa maupendeleo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.